Kwamba leo tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2024, shauri la Deusdedith Soka na wenzake wawili dhidi ya mkuu wa jeshi la polisi nchini na wenzake sita akiwemo mwanasheria mkuu wa serikali na mkurugenzi wa mashtaka nchini lilikuja mbele ya Mheshimiwa Jaji Wilfred Ndyasobela kwa ajili ya kutajwa, na baada ya kufika mahakamani upande wa wajibu maombi walikuwepo. Sisi upande wa waleta maombi, kwa maana upande wa kina Soka, Jacob Mlai na Frank Mbise, tuliomba mahakama itoe amri ya dhamana kwa Soka na wenzake au itoe amri ya kwamba wakina Soka waletwe mahakamani ili shauri ambalo likiwa linasikilizwa mbele ya mahakama kuu na wao wawepo wasikilize kesi yao jinsi inavyoendeshwa. Mahakama imesema kesho saa 4:30 asubuhi itatoa uamuzi kulingana na hoja zetu hizo mbili ambazo tumeiomba mahakama, na imetoa pia amri kwamba upande wa wajibu maombi wawasilishe kiapo kinzani saa 4 kamili asubuhi, na saa 4:30 mahakama itatoa maamuzi kuhusiana na maombi yetu hayo mawili ambayo tumeyaomba ya kwamba Soka na wenzake wapewe dhamana, mahakama itoe amri ya kuwapa dhamana au itoe amri ya kina Soka kuletwa mahakamani ili shauri hili linapokuwa linaendelea nao wapate nafasi ya kusikiliza au kuona kinachoendelea mahakamani. Kifupi ni hicho ambacho kimejiri leo mahakamani.